Maadhimisho ya miaka 46 ya kuzaliwa kwa CCM. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi katika utekelezaji wa ilani, sehemu yake nyingine inayofanyia kazi ni pamoja na kuwathamini wagonjwa. Kwa hiyo tumekuja kuwaona na kuwafariji wagonjwa. Lakini pia tumefuatana na wajumbe wa kamati ya utekelezaji pamoja na mwenyekiti wa UWT wa wilaya. Labda nimpe na mwenyekiti aweze kusema neno. Karibu mwenyekiti.
CCM oye!
Oye.
UWT oye!
Oye.
Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ambayo tumefika mahali hapa sherehe maadhimisho ya chama chetu, na tumependa kuja kuwaona wagonjwa na ni sehemu ya ilani ya chama chetu. Kwa hiyo tunashukuru, nimewaona waganga wametupokea vizuri kwa furaha. Tunapenda tuingie wodini tuonane pia na wagonjwa ili tukapate kuongea nao. Asante.
Mganga, naomba nikusaidie kushika.
Asante sana. Kwanza kabisa tuwamshukuru Mungu kwa kupata nafasi hii asubuhi ya leo. Tunawakaribisha sana hapa kituo cha afya Ilongero ili tuweze kujumuika katika kusherekea siku ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi na kutimiza miaka 46.
Kuzaliwa sisi.
Tunawakaribisha sana, karibuni muwaone wagonjwa wetu na kuwafariji na kututia moyo pia sisi ambao tunawahudumia. Karibuni sana.
Asante.
Ngoja jitambulishe jina samahani.
Aha.
Twende.
Naitwa Grace Kishindo, mganga mfawizi kituo cha afya Ilongero.
Naomba tuendelee kidogo. Tutakuwa hatujatenda haki bila kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Wote sisi ni mashuhuda na tunaona wazi jinsi gani mama amejali idara ya afya. Hospitali zimejengwa za kutosha, wagonjwa wanahudumiwa vizuri, lakini pia tumshukuru mama na tuendelee kumtia moyo. Na sisi kama wanawake wa wilaya Singida vijijini tukiongozwa na mwenyekiti wetu, tuko nyuma ya mama na tunamuunga mkono kwa nguvu zetu zote. Asante sana.
Wamekuja kutuona, tunajua tunaadhimisha wiki ya miaka 46 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, lakini kipekee Umoja wa Wanawake wilaya wameamua kuja kututembelea, kuwaona nyie na kuongea na sisi pia na kututia moyo. Kwa hiyo wako hapa katika kuwafariji. Kwa hiyo tunawakaribisha.
Poleni sana. Sisi Umoja wa Wanawake leo tunaadhimisha miaka 46 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa maana hiyo tumekuja kuwatembelea na kuwafariji wagonjwa. Tuwape pole sana na tunawatakia afya njema. Mwenyezi Mungu akaendelee kuwapigania.
Asante.
Asanteni sana. Labda mmoja anaweza akazungumza kwa niaba yenu.
Tatu ya deka.
Kipekee nichukue nafasi hii kuwashukuru mama zetu wazazi kwa kuadhimisha siku yenu ya miaka 46 kama Chama cha Mapinduzi na kuonyesha nafasi ya kutujali sisi wagonjwa. Hakika Mungu akapate kuwabariki na akapate kuwaongoza katika shughuli zenu za Chama cha Mapinduzi. Hakika tunayo furaha kubwa kwa kuona mnatujali sisi kama wagonjwa. Kwa kweli hatuna cha kuwashukuru zaidi ya hicho, kusema muendelee na moyo huo huo ili kuweza kuwatia faraja na kuwapa matumaini wagonjwa. Hamna mtu ambaye anapenda kuwa mgonjwa, ila ni changamoto tu za maisha.
Kabisa.
Amina.
Asante. Sisi wanawake tuko kwenye maadhimisho ya miaka 46 kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, lakini tumekuja kuwatembelea wagonjwa ikiwa ni sehemu ya ilani, na Chama cha Mapinduzi ndio mlezi wa watu wote. Tumefurahi kufika hapa na kumkuta Samia amezaliwa. Tunakutakieni kila laheri, tunakupongeza sana. Tumesema tumshike na yeye apate baraka za miaka 46. Hongereni sana. Huduma si ni nzuri mmepata? Hongereni sana. Wewe naomba umshike Samia.
Jana ilikuwa birthday yake, basi huyu ni Samia kabisa.
Chukua picha nzuri. Oye, Samia oye. Jamani mrembo.
Maadhimisho ya tuseme birthday ya CCM. Kwa hiyo tumekuja tukaona hatuna cha kuweza kuwaletea hapa, ila upendo wetu tumezunguka tuwaone wagonjwa na wazazi kama huyu amemleta Samia hapa. Kwa kweli tumekuja tuwatie moyo, tuwape pole.
Na hawa ni wanawake wa Singida DC, viongozi wa wilaya Singida vijijini.
Singida
Nyamahanya mundulehe
Itamuka.
ndamu ya Samia jamama.
Yaje kuwa Samia
Ona Samia sabuni ki omohombweye
Asante ndio tagatawa
nye nono nimwekhekha samukhora.
Samuho
kazi njema jamani.
Sabuni umempa ngapi? Kwa maana ya kuwafariji, na tunaamini kwamba mnapata huduma nzuri kwa namna tulivyoelezwa na wagonjwa. Kwa hiyo madaktari wetu sisi tuzidi kuwaombea Mungu na kuwatia nguvu, lakini pia tuwaombee wagonjwa wetu wapate kupona wakaendelee na majukumu. CCM oye! Mama Samia oye! Asante mwenyekiti, karibu na useme neno.
Huyu ndio mgonjwa. Pole mama, tumekuja kukuona, homa iishe sasa. Mama wenzako tumekuja kwa upendo, wana CCM ambayo tumetumwa na Samia, rais wetu mwanamke kama sisi, na anafanya kazi vizuri kweli kweli. Kwa hiyo aganga mukika vijana mugabalombea nigune waganga, mna kazi kubwa sana. Hakuna watu ambao wana kazi kubwa kama waganga, maana na mimi nimepitia hivi kama ninyi. Kazi ni nzito, mnakutana na vitu vingi, mara nyingine hata wagonjwa wanawakemea, wanawazira, lakini naamini mna moyo mkuu na mnaweza. Kazi yenu sio bure. Iko siku mtakwenda kulipwa eti.
Amina.
Iko siku mbinguni mtakako kwenda mtakwenda kulipwa kwa ajili ya kazi hii ya uvumilivu. Mungu awabariki sana. Asanteni.
Moyo kwa kazi zetu.
Amen.
Pia kwa niaba ya wafanyakazi wote wa kituo cha afya Ilongero, napenda pia kumshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu kwa kazi anayoifanya hasa katika sekta yetu ya afya. Tumeona kuna mabadiliko mengi katika utendaji wetu wa kazi, maana tunapata vifaa tiba, dawa na majengo mengi yameboreshwa. Kwa hiyo kazi zetu zimekuwa nzuri zaidi na zimetufanya na sisi tunajisikia amani kufanya kazi zetu za kila siku.
Amen.
Tunapenda kumshukuru sana, tunamwombea maisha marefu, afya njema, ili aendelee kutekeleza majukumu yake vizuri.
Amina.
Asante.